Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kitu cha kushangaza kidogo ambacho bwana nimeona nije tuzungumze hapa. Nilipokuwa kwa Aaliyah niliona comment moja ambayo inasema kwamba kwa nini Aaliyah hajamfollow Diamond Platnumz? Ukiangalia watangazaji karibia wote wa pale Wasafi wamemfollow Simba la Masimba, mkurugenzi boss wa Wasafi Media. Lakini kwa Aaliyah ni tofauti kabisa. Aaliyah bwana, ukipita kwenye akaunti yake Instagram hajamfollow Diamond Platnumz. Na hii nadhani inatuthibitishia kwamba huenda Aaliyah moyoni mwake bado ana maumivu makubwa makali sana ya yeye kuchukuliwa mwanaume wake na Zuchu. Lakini pia huenda anamlaumu Diamond Platnumz kwamba bwana yeye ndo aliyefanya hilo litokee. Light kama angeliuma msimamo kwamba bwana yeye akaendelea kuwa na Aaliyah, basi Diamond Platnumz asingelikuwa na Zuchu. Naona bwana. So Aaliyah bwana, ukipita kwenye akaunti yake ukienda kwa watu ambao wamefollow ni watu kama 100 na watu kama 182. Sasa ukiangalia hapa katika watu ambao amewafollow watu wengi sana, lakini Diamond Platnumz si mmoja wao katika watu ambao Aaliyah kawafollow. So nikataka kujua pia kwa Diamond Platnumz kwenyewe vipi amefollow watu 1700, watu 1700. So nikataka kujua je, Diamond Platnumz yeye kamfollow Aaliyah? Lakini pia hata Diamond pia hajamfollow Aaliyah. Kwa hivyo kila mmoja akamkaushia mwenzake. Simba la Masimba hajamfollow mfanyakazi wake, mfanyakazi wake hajamfollow bosi wake. Hii imekaaje jamani kitaalamu hii? Maana kuna comment moja nimeiona kwamba why Aaliyah hujamfollow Diamond Platnumz? Na nikasema kwamba wacha nitakuja kushuhudia mwenyewe, niangalie kweli ambacho watu wanakisema kwamba Aaliyah hajamfollow Diamond ni kweli. Na kweli bwana nimekuta ni kweli. Aaliyah hajamfollow Diamond. Na sio Aaliyah tu, Diamond pia hajamfollow. Diamond pia hajamfollow Aaliyah. Hatari kweli kweli. Wanasema mapenzi yanauma, na kama ulimpenda mtu na ukamweka nafsini mwako, kutoka waga ni kazi sana. Kipindi Aaliyah bwana amerudi kuanza kutangaza, alienda pale ilikuwa ni kwenye kipindi cha Mr. Right, ambako Aaliyah bwana aliweza kuulizwa na Mr. Garabi kwamba vipi bwana hali ya katoto ketu kanko wetu na nini, lakini pia hujamisi Simba. Aaliyah bwana design kama hayo maswali alikuwa anakwepa sana kuyajibu, japo ndo hivyo watu walishangilia kweli kweli na kutaka yajibu, lakini aliacha kuyajibu, hakuyajibu hayo maswali. Hakuyajibu hayo maswali. Kwa hivyo inawezekana bado ni pigo kubwa sana ambalo yuko nalo. Huenda akikaa na mkumbuka tu na nini, akiangalia hereni hizo, akiangalia jinsi ambavyo by the way nilikuwa kwenye picha zake hapa najaribu kuziangalia angalia. So akiangalia labda jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana trend na Zuchu, moyo wake unauma. So akaona hamna hata haja ya kumfollow. Yeah, so yeah. Hapa nitawapitisha tu kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini kwenye page ya Aaliyah hapa, baada ya Aaliyah bwana kuwa ameposti picha zake. Huyu hapa akaja akasema my heart, anajiita Grace Kipili. Mjuni wa Mchongo akaja akasema my beautiful girl. Brira akaja akasema fine girl, anajiita Lani Wo akaja akasema a girl like Aaliyah. Official Kariki akaja akasema hicho kifua, kaeka emoji ya kulove. Anasema kwamba nitalala mpaka kesho hapo, kaeka emoji pia ya kulove na moto. So huyu hapa amekipenda kifua. Ndo manake Aaliyah pia hana msambwanda mkubwa sana. Kwa hivyo ile kauli ya Zuchu kwamba amekipenda kifua hajafata makalio, hata kwa Aaliyah pia ipo.
Baby Nifa akaja akaweka emoji ya love. Salma akaja akasema mashallah, anajiita Mpanga Chuma kuja na kusema Queen. Jamila akaja akasema mrembo wetu. Angel Dimples akaja akaweka emoji ya love. Rainy Rays akaja akaweka emoji za love. Tracy akaja akaweka emoji za love na kusema girl. Anasema it's Mendez Junior akaja akaweka emoji za moto. Aisha akaweka emoji za love. Karen akaja akasema nyie huyu dada ni mzuri, akaweka emoji za love. Dele Zoo akaja akaweka emoji za love. Hope Baby akaja akaweka emoji za love. Boaz akaja akasema kwamba geuka nyuma tuone nyashi hiyo. Anajiita Naurin akaja akasema muone kwanza, mbona mzuri hivyo. Anajiita V Atosha akaja akasema kwamba oh, sister Aaliyah anasema you are good always. Hospital lab equipment akaja kwa emoji za makopa. Johnny Felix akaja akasema ila in Jesus name. Aba Kraski Fashion akaja akasema kwani saizi uko wapi? Wasafi my dear au? Of course yuko Wasafi kwenye kipindi cha The Switch. Huyu hapa akaja akasema najiita Mr. G akaja akasema kwa emoji za moto. Rena akaja akasema my favorite, anajiita Aisha Mahanga akaja kwa emoji za love. It's Karima akaja akasema likifua fulani hivi la kwenda low, akakweka emoji za makopa. Schoolboy akaja akasema kuchelewa kupata pesa ndio nazidi kula kwa macho. Anajiita Secret Boys akaja akaweka mine. Huyu hapa Musa akaja akasema sema ni peace I say. Anajiita Sweet Lucy akaja akasema Aria my girl. Rumina Simon akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mashallah, Mungu fundi I say.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.